ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Wapenzi waumini, insha Allah muhadhara wetu wa leo tutazungumzia alhayatu tayyiba, maisha mazuri. Maisha mazuri ndilo lengo la mu'min katika nyumba mbili atakazoishi, nyumba ya muda mfupi hapa duniani na nyumba ya muda mrefu ya siku ya Kiyama. Kwa mu'min anatakikana kwa nyumba hizi mbili aweze kuishi maisha mazuri zaidi, na hawezi kuyaishi maisha mazuri ila pale mu'min atakapotumia imani yake ikawa ndio mfumo wa maisha yake, kwa sababu matendo ya mtu yasipokuwa yamechanganyika na imani hayazalishi uzuri wote, kama ambavyo imani ya mtu isipokuwa na matendo mazuri itakuwa haimzalishi maisha mazuri. Sasa maisha mazuri ni yale ambayo yatakusanya mambo mawili: imani iliyo thabiti, imani iliyo sahihi, ambayo itaweza kukontroli maisha ya mwanadamu, kwa sababu imani ina sehemu yake na si nyingine ni moyo, na moyo ndicho kiungo pekee kinachomkontroli mwanadamu. Sasa mwanadamu atakapopata imani ataweza kukontroli moyo, na ndiyo pale moyo utakapomwendesha vizuri mwanadamu. Allah tabarak wa taala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote atakayefanya mazuri, atakayefanya mema, wa huwa mu'minun, hali yeye ni mu'mini. Ina maana ukayafanya mema au mazuri bila ya iman, haizingatiwi mema yako wala mazuri yako mbele ya Allah tabarak wa taala. Yule alofanya mazuri hali ya kuwa ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, basi huyu tutampa maisha yaliyo mazuri hapa duniani, tutamfanyia maisha yake yawe ni maisha bora. Na hapa ndipo kwenye tatizo la viumbe wanadamu kutafuta maisha bora.
Wengi wanafikiria maisha bora mtu labda ni kuwa na mali, akawa na asset nyingi, akawa na akaunti kubwa. Mwingine anafikiria maisha bora ni kuwa na starehe nyingi, akatumbukia katika starehe bila kujali, kwa sababu kila akifanya starehe hii anaona kuna nyingine itamstarehesha zaidi, ndio atakuwa maisha mazuri mpaka ikamaliza. Lakini kuna mtu anafikiria labda maisha bora ni kule kuwa ni mtu mwenye uhuru, mwenye mamlaka, akatafuta cheo hiki na kile, ili kila akiwa mkubwa fulani ndio atakuwa na maisha bora. Kuna watu hata wengine hufikiria maisha bora labda ni awe ni mtu ana uwezo wa kusafiri pale na pale, siaha, ni mtu anafanya utalii wa kutembea pale na pale. Mtu ukikaa naye kusabia, nimetembea nchi 20, 30, 40, nimekwenda abroad countries, sijui nimeenda wapi, nimeenda, aona haya ni maisha bora. Lakini maisha yote haya kama hayakusanyiki na imani, unakuta mwisho yake yanakuwa ni machungu, mwisho yake inakuwa ni dhiki. Utasafiri uende sehemu kwa furaha, lakini utakapofikia mahali ukiona mfuko wako umeisha, utaanza kujuta, kwa nini nimepoteza hii hela yote? Ile raha yote itakatika. Kila unachokifanya ambacho hakikuwa mchanganyiko wa imani ndani hakiishi vizuri kwako. Lakini maisha bora ni maisha ambayo yatamfanya mwanadamu awe na itminan, apate utulivu, apate sakina, aweze kuwa na hali ya kuridhika, hali ya kuridhika. Na nafsi ya mwanadamu haiwezi kuridhika ila itakapomkubali Allah tabaraka wa taala. Alladhina amanu tatma'innu qulubuhum lidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wale walioamini mioyo yao inapata utulivu kwa dhikri ya nani? Allah. Mjue kwa kumtaja Allah tatma'innul qulub, mioyo ndiyo inapata utulivu unapomweka Allah kwenye kifua chako akawa ndio mlengwa katika maisha yako, hapo ndio utaishi maisha bora, ndio utaishi maisha mazuri, kwa sababu kila linalokuja una hakika hili limetoka kwa nani? Kwa Allah. Qul huwa min indillah, hili limetoka kwa Allah. Na Allah ni nani? Allah kwako ndiye mlezi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, waumini ni wale wanaosema mlezi wetu ni Allah. Jamani, hivi kweli mtoto kwa mlezi wake, mfano mamake, anasikia dhiki au anafurahia? Mtoto akiwa kwa mamake anafurahia ama anapata dhiki? Akiwa na babake anakuwa na raha au anakuwa na uoga? Atakuwa na ushujaa. Maadam yuko na mlezi wake anajisikia hakuna cha kunifika. Ndiyo mtoto ukimwondosha kwa mamake yualia, kwa sababu anaona unamnyima furaha yake, umemkosesha usalama wake, hako kwenye amani, kwa sababu amekuwa kando na mlezi. Na iman kazi yake moja ni kule kuwa wewe utahisi kwamba mlezi wangu ni Allah. Kama mtoto akiwa mbali na mlezi wake analia, wewe vipi ukiwa mbali na mlezi wako ufurahi? Mtoto mdogo hana akili, lakini ukimuondosha kwa mama anasikia dhiki. Akiamka hayuko mama, yualia, itamaa. Ukaingia nyumbani umekaribishwa, baba labda ameenda kuleta maji au chakula, amembakisha mtoto mdogo pale.
Yule mtoto atakapobaki peke yake na wewe, kwa kuwa wewe ni mgeni, labda ukamtazama vizuri, mtoto yule ataanza kupiga kelele ba. Kwa nini? Anaona amani yake inapotea kwa sababu yuko na mtu ambaye siye mlinzi wake. Sasa iman ndiyo inakuweka katika dunia kwenye salama, kwa sababu unahisi wewe uko kwenye ulinzi wa Allah tabarak wa taala. Ndio pale mwenye imani akipata matatizo hayamsumbui matatizo yale, anakubali anachosema qaddara Allahu wa mashaa faal, hili lishapangwa na Allah linifike, na lile analotaka Allah litanifika tu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Anapofikwa na neema pia hatupi mipaka, akafanya maovu kwa starehe nyingi, akafanya lile kwa sababu ana neema. Hapana, anajua hii neema sio yangu, imeletwa na nani? Allah. Hadha min fadli rabbi, hii ni neema inayotoka kwa Mola wangu. Kwa hivyo anasema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu as-salihat. Anashukuru kwa sababu yeye anaamini kwamba maisha yake yote yako kwa Allah na kinachokuja kwake kinatoka kwa Allah. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaisifu imani ya mu'min akasema, ajaban li amri almu'mini fa inna amrahu kullahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah wala yakunu dhalika illa limu'mini. Jambo la muumini linapendeza, hakuna lifestyle inayopendeza katika ulimwengu kama ya muumini, kwa sababu muumini mambo yote kwake ni kheri, kila linalokuja ni kheri, kwa sababu ajua yatoka kwa mlezi wake. Mtoto haamini kwamba mamake atamfanyia ubaya, mtoto haamini kwamba babake anaweza kumfanyia ubaya. Babake atakachomlekeza jua huyu ndiye kipenzi zaidi kwangu. Na muumini mpenzi wake, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, mapenzi yao ni Allah zaidi, kwa sababu Allah asema Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni mpenzi wa waumini. Sasa imani inapokuleta katika hali hii kwamba unajua sina mpenzi zaidi ya Allah, hakuna anayenihurumia kuliko Allah, hakuna anayenitakia mazuri kuliko Allah, wewe maisha yako yote yatakuwa so simple, kwa sababu unaamini kwamba mpenzi wangu hawezi kunitendea mabaya. Asema Rasulullah, jambo la muumini linapendeza sana. In asabathu sarra shakar, akifikwa na mazuri, furaha ikimjia, anamshukuru Allah, hafanyi kiburi na jeuri, anajua neema hii inatoka kwa Allah, anaitumia ile neema kwa njia ya kumshukuru Allah tabaraka wataala. Ndio utakuta sisi katika furaha zote tumewekewa kuregesha shukurani. Wewe siku ukioa una sadaka inaitwa nini? Walima, si ndio? Nini maana ya walima? Ni chakula unaopika kuwakaribisha ndugu zako waumini, kutoa shukurani kwa Allah kuwa amekuruzuku mke, si ndio? Lakini ukipata mtoto pia unafanya nini? Ni suna gani inapatikana ukipata mtoto? Naam, akika. Unachinja kwa ajili ya kuregesha shukurani Allah tabaraka wa taala. Amekupa zawadi ya mtoto, kwa sababu mtoto sio wewe. Kuna watu milionia ulimwenguni na wanatamani apate mtoto mmoja, na kuna watu fukara maskini duni, lakini ana watoto 8, 10, au si kweli? Ingekuwa huyo milionia akisema mimi nataka watatu, apate watatu, wanne, watano, lakini mtoto ni zawadi kutoka kwa Allah. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah tabaraka wa taala anampa zawadi tunu anayemtaka mtoto wa kike na anayemtaka mtoto wa kiume. Angalia Qur'ani ilivyo maajabu. Mpango wa Qur'ani utakuta maneno yake yote yana hikma. Akili za wanadamu zilikuwa fikra zao zaidi, mtoto bora ni mtoto wa kiume, si ndio? Zilikuwa fikra zao mtoto bora ni mtoto wa kiume. Allah tabaraka wa taala anaonyesha mwanadamu zawadi hii inatoka kwa Allah, zote ni bora. Akazungumza, angali akianza sema yahabu liman yashau inatha. Ondosha hiyo fikra kwamba eti mtoto ni wa kiume tu. Na leo tumeshuhudia maneno haya kuanza namba 1, mtoto wa kike. Leo familia nyingi zinasimamiwa na watoto wao wa kike. Leo familia nyingi, wazee wengi wanaowashughulikia zaidi ni watoto wa kike. Watoto wa kiume leo wameacha majukumu hayo. Anaona familia yake ni mkewe na watoto wake. Mimi nina mzigo wangu, mimi nina majukumu yangu, niko na responsibility zangu. Lakini mtoto wa kike kwa huruma yake hamwachi mzazi wake. Yahabu liman yashau inatha. Bali leo anza kusema hata katika kusoma, ambao hawana usumbufu katika kusoma leo zaidi ni watoto wa kike. Wako makini zaidi kuliko watoto wa kiume. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adh-dhukura. Wa yahabu liman yashau adh-dhukur, vile vile anampa zawadi anayemtaka mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum, au anawachanganya. Kuna wengine wamebahatika kupewa zawadi watoto wa kiume na wa kike, lakini kuna na watu Allah tabarak wa taala sema wayaj'alu man yashau aqima. Kuna na watu wamebaki kuwa tasa, hawazai. Sasa kwa kuwa hii ni neema, ukipata mtoto umeambiwa uchinje, sunna ya akika. Ni kuonyesha Uislamu unakukumbusha kwamba neema yoyote inayokujia wewe uijue inatoka kwa Allah. Una mali, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, katika mali yao kuna sehemu, kuna mafungu ya wale wenye maskini wanaokuja kueleza matatizo yao wakaomba, na kuna maskini wengine wataka uwatambue kabla kuja kwako. Juzi nimesoma kisa cha familia moja, ndugu wawili, mmoja yuko vizuri kimaisha, mwingine maisha yake magumu sana, ndugu moja. Lakini huyu ndugu mkubwa hana habari kuhusu yule ndugu mdogo, kwa sababu huyu ndugu mwenye mali hana habari kuhusu yule ndugu ambaye hana mali. Ndiyo anamjua maisha yake sio mazuri hivyo, lakini yule maskini hana tabia ya kueleza matatizo yake. Kuna watu Allah ameasifu kwamba tahsabuhum aghniya'u mina ta'affuf. Kuna watu tadhani ni matajiri kwa ile heshima wanaojiwekea, hawana tabia ya kulalamika lalamika na kuombaomba na hapana, yeye hana, lakini unamuona ni kama ambaye yuko nayo. Sasa siku moja mke wa yule maskini katika kufua nguo za mumewe akapata zile nguo za mumewe zote zimeraruka raruka, vina matundu matundu. Akamwambia mumewe, kwa nini usiseme na ndugu yako akusaidie, angalau ununue nguo nyingine, hizi nguo zimeisha. Akamwambia hapana, yeye ana haki ya kunijua, silatur rahim, mimi ni ndugu yake na nastahiki kwanza awaangalie dhawil qurba, ni watu wake, awasaidie, ni katika haki yake.
Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba. Ndiye wa kwanza unaistahiki katika ulichonacho, kwanza uangalie wale watu wako wa karibu, kwa sababu silatu rahim ni katika amali bora zaidi katika tabia njema. Ya kwanza ni silatu rahim. Yule mwanamke likamhuzunisha sana, akamwambia sawa. Lakini baada ya kufua zile nguo, katika kwenda kuanika ili zikauke, alikwenda nazo kwenye nyumba, ni majirani hawako mbali, akaingia kwenye geti ya ule ndugu tajiri, akenda akaanika zile nguo pale. Huyu bosi ameingia na gari lake, kapaki gari, yuaja kwenye zile kamba ambazo zimeanikwa nguo, akaona nguo za kiume, likamshtua. Mwanaume gani kwenye nyumba hii? Hizi nguo sio za kwangu hizi. Ikabidi aje karibu. Alipozifikia akaziona nguo zenyewe zimechanika chanika, nguo zime, huyu mke wangu balaa gani hizi? Anafulia nani nguo hizi? Kwanza za mwanamume, tena mwanaume ambaye hahohe, eh? Nguo zake hata nani huyu? Hapa nyumbani watoto wangu hawana nguo hizi. Akaingia na mahasira. Mkewe akamwona kuingia vizuri, amsalimia, salamu alaykum. Sawa. Kuna salamu nyingine utajua hizi, eh? Una nini mume wangu? Akamwambia zile nguo za nani? Basi pole pole. Pole pole nini? Kuna mwanaume gani ana uchafu gani ule pale, nguo za taruka taruka? Akamwambia za kakako, ndugu yako wa kiume, ndio nguo zake zile. Mkewe amekuja kuanika pale, hatujui kumetokea nini, labda kwake amekosa kamba, amekuja kuanika pale. Yule bwana akaanza kudondoka machozi, akasema hakuna lolote lililotokea kwake, mke wake amekuja kunionyesha ubosi wako, kakako ndio nguo zake hizi. Silatu rahim, mfanyie wema ndugu yako. Akalia na kujuta, na pale pale akatoka akenda nyumbani kule akauliza matatizo. Na huu ndio Uislamu, idha massahum taifun minashaitani tadhakkaru. Muislamu anaweza kuteleza, anaweza kughafilika, anaweza kujisahau, lakini wakati wote anakumbuka kosa lake na akarudi akaleta istighfar na akabadilisha msimamo wake mzuri. Nachokusudia ni kwamba ni katika neema za Allah tabaraka wa taala, unapopata neema, Uislamu unamfundisha mumin amshukuru Allah tabaraka wa taala. Na shukurani ni aina tatu. Kuna kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah. Kuna kumshukuru Allah kwa kutenda, kuitumia ile neema vizuri kama anavyotaka Allah, ukasaidia wanyonge, ukaunga kizazi chako, udugu wako, ukafanya kheri ile, ukafanya kheri ile, ukafanya neema ile, ukasaidia dawa, ukafanya imamu, kuna walimu wataka yani zile kheri ukasimama nazo, huku ndio kushukuru, na ndiyo sababu ya maisha yako kudumu kwenye neema. Moja ni kushukuru, la in shakartum la azidannakum. Usione ni werevu kwamba ukipata unakuwa mgumu zaidi. Hapana, zitaisha haraka. Wasema nikianza mambo ya kutoatoa zitaisha. Hapana, ni kinyume. Allah yule anayetoa ndiye anayefanya nini? Anfiq yunfaqu alaik. Kila ukitoa ndiyo utapewa zaidi, na kila ukijinyima kutoa ndiyo zinapotea zaidi. Hii ni sunnatul kaun. Ulimwengu uko hivyo. Hata kisima kimechimbwa, kisima kina maji, alafu maji yale watu hawachoti, kisima kile kitafanya nini? Kitakauka.
Lakini kiasi watu wanavyochota maji ndio kisima kile kitakuwa na maji. Tuko pamoja? Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamsifu muumini kwamba jambo lake ni la kupendeza sana, la kuwajabisha. Akifikwa na furaha anamshukuru Allah tabarak wa taala, akijua hii ni neema inayotoka kwake, shukrani inarudi kwa Allah. Lakini vile vile wa in asabathu dharra sabar, na akifikwa na madhara yoyote, matatizo yoyote, hayambabaishi akaanza kulalamika, akaanza kupiga vita, akaanza kuwa na tabia mbaya, akaenda kwenye ushirikina, akafanya lile na lile, au akawa la, anajua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii misiba inatoka kwa Allah tabaraka wa taala kutujaribu sisi, imma kwa kutusafisha yani madhambi yetu, au kutunyanyua daraja zetu. Kwa hivyo anabaki kam, kwa sababu anajua yote haya, wala yakunu dhalika illa limumini. Sifa hii haipatikani kwa mtu mwingine isipokuwa mu'min. Asiyekuwa mu'min akipata neema inamharibu, kwa sababu anakuwa kiburi, jeuri, kwa sababu ana cheo pengine, au amepata mali au chochote katika neema, inamtoa katika mizani. Bali ni wangapi wasokuwa waumini wameangamia kwa sababu ya neema zao. Kule kupata neema, kwa sababu yeye la yashkuru almun'im, hamshukuru yule aliyempa neema, kujua hii neema sio ya kwangu, kuna mtu amenineemesha. Ni nani huyu? Ni Muumba, al-Khaliq Allah. Hapana, yeye anaiona min ilmin indi, ameipata kwa ujuzi wake. Sasa atatumia ujuzi zaidi katika neema ile. Na mwisho, nakumbuka nilipokuwa nikisoma, kuna shekhe wetu mmoja atuelezea kisa yeye alipokuwa akisoma miaka 70 rahimahullah kule Azhar. Asema siku moja aliingia library katika kusoma magazeti, asema akaona kuna article moja inazungumzia bwana mmoja anaitwa Kennedy. Asema huyu bwana alikuwa na akili abakari, alikuwa genius kuanzia primary mpaka digrii yake ya tatu amechukua na position 1. Lakini pia asema huyu bwana, imeandikwa biography yake kwenye ile article, amefariki na yaelezwa kuhusu uzuri na mazuri yake aliyokuwa nayo. Asema huyu bwana alikuwa na nia kuanzia primary kwamba mimi nataka niwe engineer fulani, na ndio kazi aliyoipata katika maisha yake. Huyu bwana akatia nia aoe kwenye mlango fulani unaoheshimika pale Canada. Asema na kweli ndiyo nyumba alioa. Maisha yake yakawa mazuri kuanzia udogoni. Siku moja akakutwa huyu bwana amejipiga risasi na ameandika barua. Sikilize barua sasa. Asema kwa sababu maisha yangu kuanzia udogoni mpaka nilipofika yako evergreen, ni mazuri mazuri mazuri, kufaulu kufaulu. Nimeamua nijiue ili nisiondoke na hali kuna siku maisha yangu yamerudi chini. Yani isitokee siku moja nimefeli mahali, nataka nijiue wakati nimeondoka ulimwenguni, na mimi ilikuwa ni mtu wa kufaulu faulu. Jamani, kujiua ni kufeli au ni kufaulu? Na hii ni everready ama ni evergreen? Na asema sababu ya kujiua sio kwamba amefilisika, sio kuwa amekosa kazi, si chochote, ni kwa kuwa maisha yake yaenda vizuri. Kwa hivyo atakaondoka ulimwenguni akiwa ameacha historia, yeye aliishi vizuri mpaka mwisho. Lakini kweli kujiua ni mwisho mzuri? La. Kwa nini?
Kwa sababu yeye anaijua neema, hajui aliyefanya nini, almun'im. Anaijua neema lakini hajui aliyemneemesha, kwamba hii neema haitoki kwangu, ina mwenyewe aliyenipa. Mimi nastahiki ni shukuru ili aniongezee. Badala ya kushukuru aongezewe na neema iendelee, yeye yuajiua aikatiza neema. Hii ndiyo iman. Kazi yake ni kukuweka wewe kuamini kwamba maisha yako yana mwenyewe. Allah tabarak wa taala yudabbiru al-amra kulla, ndiye anayepeleka mambo yako yote. Sasa katika ulimwengu huu kila unachokifanya unajitahidi huyo anayeyapeleka maisha yako awe radhi na wewe, unamfurahisha ili aendelee kukufurahisha. Unamweka katika hali ya furaha kwa kumfanyia mazuri ili aendelee kukuneemesha. Imani hii ndiyo imani tulionayo, tukaambiwa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ushakubali kwamba Allah ni mlezi wangu, ndiye anayesimamia maisha yangu. Ina maana yatakikana kinachofuata uamini kwamba Allah tabaraka wa taala, mimi ni lazima niwe mtiifu kwake, ni lazima nimridhishe. Na ndio likaja neno la ibada, kwamba unapomwamini Allah ni lazima umwabudu. Nini maana ibada? Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Ibada maana yake ni jina la kila tendo linalomridhisha Allah na kumpendeza. Ushajua kwamba umeamini Rabbuna Allah, sasa watakikana uishi maisha ya Rabbuna Allah. Huyu ninayemwamini kwamba ndiye mlezi wangu, mimi nimridhishe. Mtoto hatoishi vizuri na babake akiamini kwamba baba ndiye mlezi wake, alafu awe mkorofi kwa baba. Mtoto huyu atakuwa hana maisha mazuri na nani? Na mzazi, au sio? Hawatolinki vizuri. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa mkorofi kwa yule anayemlea. Wewe unaposema ni mu'min, kinachohitajika thumma istaqamu. Ndio yule sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kulli qawlan, niambie neno ambalo la as'alu anhu ahadan ghairak, sitamuuliza mwingine yeyote. Jibu la Mtume alimwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Muamini Allah, sema la ilaha illallah, wewe uliyeniumba ndio unastahiki ni kuabudu. Haingii akilini nyumba inasimamiwa na mwingine alafu sheria zitoke kwa mwingine, haiwezekani. Huu ulimwengu tuamini umeumbwa na Allah, tunaamini sote tumeumbwa na Allah, tunaamini kwamba riziki inatoka kwa Mungu, kila kitu kinatoka kwa Mungu, alafu wewe uwe utakwenda kinyume na huyo aliyekuleta, haiwezekani. Huwezi kuwa mgeni alafu ukawa mkaidi nyumbani kwa mwenyeji, itawezekana? Umekaribishwa nyumba ya watu, waambiwa kaa hapa. Mimi nitakwenda kukaa na mama jikoni. Si utakula bakora eh? Si ndio? Eh? Au itawezekana? Mwenyeji akwambia kaa hapa tusubiri chakula, wasema waonaje, mimi naenda kukaa na mama bwana, nitakukaa na mkeo jikoni. Utatoka salama hapo wewe? Na licha kula hata afya haitoki hapo, utatoka mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kinyume na mwenye nyumba. Sasa huu ulimwengu sote tuamini kwamba muumba ni nani? Allah. Na ushahidi, angalia hata wale wasiokubali la ilaha illallah, lakini kimaumbile wanakubali Allah. Utakuta mtu si Muislamu, lakini akiapa kwambia haki haki, angai angai, ataelekeza hapo chini au juu?
Na hakiangai. Anakuonyesha juu, anaamini Muumba yuko wapi? Sabbih isma rabbikal a'la. Umbile lako la kubali kwamba yuko Muumba. Haiwezekani haya mambo yakaenda yalivyo bila kuwepo yule aliyeyatengeneza, bila kuwepo anayoyaendesha. Sasa huyu anaendesha mambo yako, ni lazima umwamini yeye ndiye anastahiki. Thumma staqim, ndiye anastahiki mimi ishi kwa mfumo anaotaka yeye. Na ndiyo akatuletea dini, akasema inna dina inda Allahi alislam, huu ndio mfumo wenu wa kuishi. Hakika dini inayokubalika kwa muumba wenu ni dini ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwa na mifumo wewe ikawa kamili bila ya ule mfumo aliyokuumbia wewe Allah. Allah amekuumba, anakujua wewe unataka nini, kitu gani kwako ni kibaya, kitu gani kwako ni kizuri. Sasa kwa kuwa yeye ndiye aliyekuumba, anajua mfumo gani kwako utakuwa sahihi katika maisha, na akayafanya maisha yetu usahihi wake ni mtu kuwa na imani. Kwa hivyo ndio akasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Utendaji wako wote utakuwa ovyo kama hutokubali kuwa na imani ya kuwa ndani ya mfumo wa Allah tabaraka wa taala. Qul amantu billahi thumma istaqim. Hii saa imetengenezwa na mtu, au si ndio? Kuna mtu aliitengeneza hii saa, si ndio? Hii saa nyuma ikiandikwa kwamba usiingize kwenye maji. Kila ukitaka kufanya udhu utakuwa na kibarua ya kufanya nini? Kutoa saa. Kwa nini watoa? Kwa sababu aliyetengeneza saa amesema hii isiingizwe kwenye nini? Maji. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyetengeneza, kwa hivyo anajua ametumia madini gani hapa. Nikiingiza kwenye maji hela yangu imepotea, saa imeharibika. Unaamini madamu ni fundi aliyetengeneza amesema isiingizwe kwenye maji, haingizwi kwenye maji. Na labda siku hiyo akiandika hapa alikuwa mlevi, alikuwa andike kwenye saa nyingine kwa bahati mbaya, akaandika hapa. Lakini unaamini madamu fundi amesema isiingizwe kwenye maji, huingizi kwenye nini? Kwenye maji. Sasa kama unaamini mtengezaji akikwambia kitu ni lazima ufuate, wewe umetengenezwa na nani? Na sisi tumeumbwa na nani? Ni Allah. Sasa maisha yetu hayawezi kuwa salama kama ambavyo saa haiwezi kubaki salama ila tufuate instructions za nani? Za fundi aliyetengeneza. Na sisi maisha yetu hayawezi kuwa mazuri ila tufuate yani sheria za yule aliyefanya nini? Aliyetumba. Nafikiri vijana mmenielewa. Tumeelewana? Maisha ya mwanadamu hayawezi kuwa mazuri ila yawe mpango wake ni ule ule wa yule aliyemtengeneza. Allah ndiye aliyekuumba, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yeye ndiye aliyekuumba, ndiye anayekujua. Sasa kwa kukujua wewe na kuleta ulimwenguni, maisha yako hayawezi kuwa salama, hayawezi kuwa sekiwa ila uwe na mfumo huu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a huda fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Utawajia muongozo kutoka kwangu niliyowaumba mimi, ndio nimewaleta ulimwenguni, na muongozo wa kuishi utatoka kwangu. Atakayefuata muongozo wangu, basi huyo hana matatizo yatakayomtisha wala hatohuzunika kwa hasara yoyote, kwa sababu yeye ataishi maisha salama. Muongozo utampeleka katika kila zuri. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kinyume cha hivyo, Utakavyoishi na kinyume cha mwenyeji aliyekuleta ulimwenguni, maisha yako yatakuwa mabaya, kwa sababu wewe hujui unapokwenda, wewe hujui ulikuja lini na utaondoka lini, wewe hujui maisha haya yako kwa njia gani, utapambana na mitihani gani. Ni lazima ujiweke karibu na ule mwongozo, na ndio Allah akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakaye yapatia mgongo yale mafundisho yangu akauacha ule mwongozo wangu, huyo atakuwa katika maisha ya dhiki, kwa sababu atafanya vitu akiona ni vizuri, kumbe kwake vinafanya nini? Ni vibaya. Nafsi itampeleka kwenye mambo tofauti tofauti, lakini mambo yale yeye anaona ndiyo kuonekana amekuwa mtu, kumbe ndio anavunja heshima yake. Jamani, mlevi anaingia baa akiwa amevaa smart, si ndio? Ameingia amevaa vizuri kweli, ataka pale klabu aonekane yeye ndio uko vizuri kuliko wote, lakini akitoka anatoka bwege bwege tu, halijitambui, si ndio? Ile heshima yote imefanya nini? Imeenda, au si kweli? Ndio Allah akasema katika Qur'an, waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, yeyote atakayekwenda kinyume na dini hii ya Ibrahim, basi huyo amejifanya mpumbavu mwenyewe. Wewe mtu leo aweza kung'ang'ana kwenye biashara yake au kwenye kazi yake, kama ni fundi, pambana makanika na gari, anajichefua chefua kutafuta hela. Mwanaume anaonekana mwanaume kikweli, lakini huyu atakapoacha tu ule mwongozo atakwenda kufanya vitu, amepata hela mzuri, na baada hapo atakwenda kufanya mambo ya upumbavu. Mi hutoa mfano, mtu yeyote akaenda akanunua nyama, mfano buchari pale, kila moja ya nyama, macho yote yatakuwa kwenye nini? Mezani, au sio? Ikipungua tu gramu 2, anaanza kusema atakuwa sheka siku hiyo, wailul lilmutaffifin, ndio nyinyi chomwa nyinyi, haijafika kilo hiyo. Atakuwa dai mzuri, zin warjah, atatoa dawa hapo, si ndio? Lakini Muislamu huyu huyu ende akanunue kitepa au miraa, jamani, ile kilo inafika kilo kweli? Na kilo ya miraa inafika kilo kweli? Haifiki hata robo. Lakini kwa kuwa ameenda kinyume, ashakuwa mpumbavu. Tena anakuja, uiona kilo hiyo? Hii kilio sio kilo. Tumeelewana? Hela yake amepeana mtu, tena amedanganywa na yeye anasherekea. Anatokea mrume, thank you very much. Anatoa shukurani. Kitu safi, kitu safi gani unakula nyasi unasema safi? Lakini ameondoka kwenye mpango wa mwongozo wa kitabu hiki, ashakuwa mpumbavu mwenyewe, hajalazimishwa. Tena anapiga saluti kwa upumbavu wake, anasema umenidanganya vizuri, asante sana. Kesho kama hiyo. Tumeelewa? Huwezi kuishi hayatan tayyiba ila maisha yako yaingie kwenye imani. Hivi wewe uende ununue juice au maziwa, upate ile juice imeanza kuwa imechacha, ina harufu kali, au labda imekuwa na ukakavu, yani utakunywa vipi? Bwana, matuuzia juisi za kuoza bwana, sikiliza hii harufu, sikiliza mwenyewe. Na yule mwenye biashara ile atakubembeleza, pole bwana, Usijali bwana, hii ilikuwa ya jana, kuna mpya leo bwana, usijali tena, hata sikulipishi, lakini usiniharibie biashara, si ndio? Lakini kuna mlevi anapambana na pombe harufu mbaya, akasema hii mbaya, kila ikiwa mbaya anapiga hii yenyewe. Tumeelewana? Inamchoma leo umetengeneza vitu yenyewe, unakufa, unasema yenyewe. Hawezi. Au uone wanatoka, hii pombe inanuka mbaya, haiwezekani. Kila ikija mbaya yeye ndio azidi, kwa sababu ametoka katika ile muongozo wa maisha sahihi aloletewa na Allah. Nakumbuka nilikuwa kipindi fulani Nairobi, kuna watu wakaenda kunywa pombe mahali, ile pombe ikawa wameweka, wana system weka makemikali ili ipate ku haraka haraka kwa ajili ya biashara. Jamaa walipopiga mara wameanza kuwa vipofu, giza. Wanasema hata ukizima taa tunakunywa jo, we zima taa yote, sisi tunakunywa jo. Wamekuwa vipofu, wasema hata ukizima taa. Hivi kuna tofauti ya kuzima taa na kipofu? Hawajui. Mwisho wengi wakamalizika kupelekwa Kenyatta, wamekufa. Kwa nini wawe wapumbavu kiasi hiko? Kwa sababu wameacha milata Ibrahim. Ninachokusudia ni kwamba maisha mazuri ni maisha yaliyoenda pamoja na imani. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun. Uwe katika dunia hii ni mtu mzuri, unaifanya mazuri, hali ya kuwa mazuri unayafanya ni kwa ajili ya nani? Allah, kumridhisha mlezi wako, kumridhisha muumba wako, kumridhisha mpenzi wako. Kwa nini tukaekewa imani katika utendaji? Kwa sababu utendaji usiokuwa na imani unakatizwa. Unaweza ukafanya vizuri kwa malengo, malengo yakipotea, mazuri yako yamefanya nini? Yameisha. Unafanya jambo kwa ajili labda wataka wananchi wa kuchagua mwaka unaokuja 27 wa MCA, kwa hivyo onekana ufanya mazuri haya na haya haya. Ikifika muda ule hukuchaguliwa, watu watadhani umekufa, hakuonekani zuri hata moja, yote umemaliza, kwa sababu malengo yalikuwa sio. Lakini ukifanya kwa ajili ya mpenzi, na mpenzi huu ni hayyul la yamut, hafi, mazuri yako haya hatokatika. Na ndio Allah asema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Utaendelea kwa sababu unachokifanya ni ibada kwako. Iman imekutengenezea mazuri kwako, si vitu vya kawaida. Hufanyi kwa ajili ya vitu, hufanyi kwa ajili ya watu, bali unafanya kwa ajili yake kumridhisha mpenzi wako. Na wanasema salaf saleh, ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana lighairihi inqata'a wanfasal. Chochote kinachofanywa kwa ajili ya Allah kinadumu na kuendelea, kwa sababu unakumbuka kwamba mimi ninaimfanyia Allah na Allah bado yuaniona. Kwa kuwa Allah yuakuona, hutoacha kufanya. Wewe ukiwa na imani unaamini Allah yupo, unaamini Allah alim, ni mjuzi kwa kila unachokifanya, basir, anakuona kila unachokifanya. Yani una sifa za Allah ambazo haziondoki katika maisha yako. Kwa hivyo yale matendo yako mazuri yatadumu, yataendelea. Lakini ukifanya si kwa ajili ya Allah, ndiyo pale utafanya malengo yamekuwa sawa. Yakikatika malengo yako au ukishafikia kwenye lengo lako, wewe ushaondoka katika. Mwanachuoni mmoja aliandika kitabu Fannu Taamul Ma'a Nas. Mwanachuoni aliyekufa katika miaka ya 90. Katika kitabu hiki yaonyesha kwamba utendaji mzuri unadumu na imani. Asema kuna jimbo moja la Amerika halina visa vya wizi kabisa.
Lakini jimbo lile siku moja ukapotea umeme, stima zikapotea ghafla. Asema zilisajiliwa visa 500,000 vya wizi. Polisi walisajili visa 500,000 vya wizi, na jimbo hilo lajulikana hakuna wizi kabisa. Asema kumbe watu hawaibi kwa sababu kila sehemu kuna security cameras zile. Kwa hivyo wajua hata ukiiba utafanya nini? Utaonekana, utakamatwa tu. Siku ilipotea umeme, supermarket nyingine zilikuwa empty. Manake kila mmoja alikuwa mwizi, aliingia akatoka naye. Sasa hawa wamekosa kuwa waizi kwa lengo, kwa uoga wa kwamba atakamatwa na ile kamera. Lakini siku alihisi kwamba leo kamera hazifanyi kazi, wote tabia yao ilidhihirika kuwa si kondoo, wote ni mbwa mwitu. Ina maana tabia njema haiwezi kubaki kwa mwanadamu kama hana imani. Tabia njema itabaki kwa mwanadamu kama ni mu'min, kwa sababu tabia njema ni ibada kwako, na ibada unamfanyia nani? Allah. Na unajua Allah yupo popote ulipo, ujuzi wake, ilmuhu muhitun bikulli shay, elimu yake, ujuzi wake, ana popote ulipo anakujua. Kwa hivyo utakuwa siku zote ni mtu mzuri, kwa sababu Allah yupo, yuaniona. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Sasa iman ndiyo yenye kuleta maisha mazuri, kwa sababu iman ndiyo inafanya watu wawe na tabia nzuri. Hakuna atakayemdhulumu mwenzake kama ana imani mzuri, kwa sababu imani ndiyo itamwambia wewe, dhulma hii unaofanya ukumbuke Allah yuakuona. Kwa hivyo ukimdhulumu huyu, Allah tabarak wa taala atakuadhibu. Imani ndio inayomwambia unaweza kumdhulumu huyu kwa sababu ya nguvu yako au cheo chako ulichonacho. Ndiyo unaweza kumdhulumu huyu leo, lakini dua ya huyu mwenye kudhulumiwa, umechukua kitu chake kwa dhulma, yaweza kuwa ni sababu ya kumaliza mpaka maisha yako. Wewe umemdhulumu labda ploti yake, kwa kuwa una uwezo wa kufika sehemu ukabadilisha document ukafanyaje, umechukua ploti, umegrab. Lakini huyu hana uwezo maskini, lakini anaweza kuinua mikono akamwelekea Allah, ya Allah, mimi ni mmoja katika viumbe vyako kama alivyo yeye, amenionyesha unyonge, muonyeshe nguvu yako. Kuna salama na yaweza wewe umechukua ploti ikawa ni sababu kuharibikiwa na kila kitu, sio ploti. Ni wangapi wamepata maisha mabaya kwa sababu ya dhulma ndogo alizozifanya. Sasa iman ndiyo itakaokupeleka kwamba siwezi kudhulumu, kwa sababu Allah mwenyewe asema haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia dhulma, fala tadhalamu, msidhulumiane. Madamu Allah amesema hivyo, mimi siwezi, kwa sababu nikifanya hivyo nitaharibu mahusiano yangu mazuri na nani? Allah. Utabaki mtu mwema. Unaweza kumsaidia mtu kwa hali ambayo wewe labda unahitaji, lakini ukaona shida za mwingine ukasaidia yule, ukakosa wewe, ukisema nina Allah atanipa mara mbili ya hiki. Imani ndiyo ikakutuma umsaidie mwenye tatizo, kwa sababu unaamini kwamba Allah tabarak wa taala ametuahidi kwamba tukitoa atatuongezea. Sasa imani ndiyo inamtengeneza mtu awe mtu bora katika ulimwengu, awe na maisha mazuri. Lakini pia imani ndiyo inakuweka wewe unaishi na raha na utulivu, kwa sababu Unajua kwamba mimi mlinzi wangu ni nani? Allah. Kinachotakikana ihfadhillaha yahfadhuk. Mimi kazi yangu ni kuhifadhi ile mipaka ya Allah, yale anayonikataza Allah niache, na Allah atanikatazia mabaya yasinifike. Katika maisha yako imani itakutengeneza uamini kwamba mimi nikiacha yale Allah ambayo hayapendi, na Allah atayakataza yale nisiyoyapenda yasinifikie. Maisha hayo yatakufanya wewe uishi kwa tabia njema, tabia ambayo itakuwa ni tabia yenye kumridhisha kila yule mwenye imani. Bila ya imani utakuwa ukiyafanya mambo kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu yani dhahiri unawaona watu wazuri, lakini wakipata faragha tu, akipata nafasi kwamba kujua hii ni siri yangu, ni confidential yangu hii, naweza kufanya hili na lisijulikane, anabadilika akawa mtu mbaya zaidi. Lakini muumini ajua nitafanya nini lisijulikane, na Allah yuwajua kila kitu. Mwalimu mmoja anawafundisha wanafunzi wake tauhidi, kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye mlinzi wao, walipo wanalindwa na Allah. Baada ya somo la tauhid la muraqabatullah, akatoa akawapatia, akasema leo nimenunua kuku hawa watatu, nataka nyinyi wanafunzi kila mmoja achukue kuku wake akamchinje sehemu ambayo hataonekana na yeyote. Mwingine aliingia vichaka huko, bismillah, akachinja. Mwingine akaenda chini ya mawe jabali huko, kwenye makevu huko akaingia, bismillah, akachinja. Yule watatu akarudi na kuku wake bwana. Mwalimu akauliza, ehe, mmechinja? Sasa mimi ninachinja wapi? Nimejificha kwenye msitu mkubwa, hakuna mahali, wallahi sijaonekana. Mwingine, mimi nimeingia kwenye jabali huko chini ya pango huko nikachinja. Na wewe mbona hujachinja? Akasema kila ninapokwenda naonekana. Hivi ukupata sehemu ambayo? Asema hakuna. Kivipi? Asema Allah yuaniona. Tumeelewa? Umenielewa? Kila nilipo Allah yuwafanya nini? Na hii ndizo adabu za kufundisha watoto wetu, kama Luqman alivyomfundisha mwanawe, ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Luqman amfundisha mwanawe maisha bora ya imani. Mwanangu, huwezi kuwa na imani maisha mazuri ila uwe na imani hii. Dhambi yeyote utakayoifanya kwa kujificha ndani ya mapango au upande mbinguni huko juu ya ndege, mpaka juu huko enda ukafanye dhambi zako huko, au ingie chini ya ardhi, kuna siku yaati biha Allah, dhambi hiyo bado hujajificha nayo, kuna siku Allah ataileta na utaonyeshwa, uambie iqra kitabak, mwenyewe utasema mali hadha alkitaba la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kwa hivyo imani inakufanya popote ulipo wewe ni mtu mzuri, kwa siri na dhahiri. Hakuna sehemu utafanya mabaya, kwa sababu anayechukia mabaya si mwanadamu unayemkimbia, bali ni muumba Allah tabaraka wa taala, na yeye popote ulipo anakuona. Yasma'u wa yara, Allah sema yeye yuwasikia na kufanya nini? Na kuona. Sheikh, mnasali saa ngapi?
Hii ndiyo kazi ya imani. Imani sio maneno tu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hapana. Imani yataka utendaji, ikutengeneze uwe mtu mwenye maisha mazuri. Ni mtu ambaye hata siku ukiondoka ulimwenguni, wanasema kun rajulan idha atau man ba'dahu yaqulun qad marra wa hadha al-athar. Kuwa mtu ambaye hata ukiondoka watakayekuja watasema aliondoka, kulikuweko na mtu Kapenguria, tulikuwa na mtu mzuri, athari yake ni hii na hii na hii na hii. Ndio maisha ya imani. Ukiondoka watu wanakumbuka yale mazuri yako, kwa sababu kuna watu aina mbili. Kuna watu wanaishi ulimwenguni lakini kama maiti, hakuna anawahitaji, hakuna mtu anawataja, anawahitaji, ni kama hawapo. Nakumbuka Idi hii tulikuwa na program kule Zanzibar ya kuwafurahisha watoto yatima. Bwana mmoja, tuna kikundi kinaitwa Food Bank, mashallah. Hata hapa iko Food Bank, si ndio? Hiki ni kikundi, ni taasisi inayoshughulikia wanyonge kule. Vijana wamejiorganize, kila mwezi ana contribute kitu fulani fulani, wanaangalia, wameanza kuanzia nyumba moja ya maskini, sasa hii wako karibu na nyumba 132. Kila mwezi wanazifikishia ration. Allah awafanye mfano mwema pia kwetu. Sasa kijana mmoja anaelezea, anaambia tulienda sehemu fulani kule Pemba mashambani kwenye zile nyumba za maskini za yatima. Asema tulipoingia nyumba ya yatima twateremsha mzigo ule wa chakula nini. Kuna mtoto jirani pale amesimama na machozi yatiririka. Asema nikamkaribia nikamwambia, mbona wewe unalia, una nini? Akasema nalia babangu hajakufa. Tumeelewana? Ninalia babangu hajakufa. Kwa nini walia babako hajakufa? Asema angekuwa amekufa sisi tungeishi vizuri kama hawa yatima. Lakini baba lipo na halijui maisha yetu, tunalala njaa, tunafanyaje? Natamani angekufa na mimi nikaishi vizuri kama hawa. Tumeelewana jamani? Sasa huyu ni mtoto alia, kwa nini hujakufa? Je, majirani? Umenielewa? Sasa imani ni kufanya mzuri amba ukiondoka walio nyuma wasema tumeondokewa na mtu mzuri, Allah amfanyie mazuri huko alipoenda, amjalie mina salihin, amweke pamoja na watu wema, ibadi salihin. Hii ndio kazi ya imani. Jamani, imani kama ni kusema tu, hata wale wanafiki walisema la ilaha illa Allah. Lakini imani ni ile iliyowatengeneza watu mpaka leo. Sisi tukitaja watu hao au tukisikia twasema radhiallahu anhu. Kazi ya imani ni kukuweka wewe hakuna kubabaika katika dunia hii. Unaamini maisha yako yamepangwa na Allah. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, tushawagawia maisha yenu. Kwa hivyo yale yanayokuja, tarla bima qasama Allahu lak, unaridhika na kile Allah alichokugawia. Huwezi kutamani cha mwingine ukadhulumu, ukaiba, ukadanganya. Hapana, kile chako unasema hiki ndicho kizuri, Allah anibariki nacho. Na maisha wakati wote kufaidi kwake ni kupata baraka ya Allah. Unaweza kupewa vingi, kama hakuna baraka havikusaidii, lakini kile kichache akikibariki Allah ndio unaingia katika maisha bora. Kwa hivyo iman inakujenga kuishi katika maisha ya kuridhika.
Imani inakujenga katika maisha ya kukosa uoga. Huhuzuniki kwa ulichokikosa, wala vile huna hofu na uoga kwamba itakuwaje. Unaamini qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Mimi maisha yangu yako mkononi kwa nani? Kwa Allah. Hakuna litakalonifika ila lile Allah aliloniandikia. Kwa hivyo maisha yako yako na furaha, kwa sababu mtoto akiishi na mlezi wake hababaiki. Hivi mtoto wako umekaa naye hapo, atakuwa na uoga wote? La, anajua niko kwenye ulinzi. Na wamalizia conclusion ya imani inavyokutengezea maisha na kisa cha bwana mmoja alisafiri safari ya ndege, akaingia mtu wa mwisho ndegeni. Kuingia ndege ishafunga milango. Alipokuja kwenye siti yake kukaa, akakuta siti beside him ni ya mtoto mdogo, tena wa kike, miaka 7, 8, 6, kimekaa mtoto mdogo. Huyu bwana kama mzazi mtu mzima akashtuka, huyu mtoto mdogo anasafiri peke yake. Sasa ikawa hamu yake yote kama mzazi, lazima ni take care kuhusu nani? Huyu mtoto, usalama wake. Ndege ile ilipo take off, imefika juu huko, baada ya muda ukaja upepo mkali, dharba kubwa, ndege ina hali imekuwa mbaya, watu wote, kila mtu anaomba kwa dini yake, watu walia. Huyu mtoto akatoa daftari lake lile la kuchora, akaanza kuchora sura za watu zinavyowakilia. Yuacheka, achora, akicheka, mpaka ule mzee akasema, ah, huyu mtoto jini huyu, sote twababaika twalia. Huyu akamzungukia, wewe mtoto? Akamwambia ndio. Wewe uone hii hali? Akamwambia uone twalia? Akamwambia hata ninakuchora, angalia. Sasa wewe uogopi? Safari ile ikaendelea, ndege ikafika mahali ikarudi sawa. Ilipolandi ile ndege, akasema hapana, sitoki, nitakujua mwanadamu au jini huyu. Akamuuliza yule mtoto, wewe ile shida tuliokuwa nayo, ndege nzima inaye, watu wanalia, wewe unacheka na kuchora watu, ilikuwa wewe vipi? Kwani ulikuwa uona? Asema naona. Mbona wewe ulikuwa na raha? Asema pilot mbabangu. Tumeelewana? Atanifikisha mpaka kwa mamangu. Yaani mtoto amekuwa na imani, yuko salama, yuko safe, kwa sababu anaendesha ndege ni nani? Ni baba. Madamu ndege inaendeshwa na baba, yeye yuko salama. Sasa kama mtoto anaamini akiwa na mlezi wake yuko salama, sisi tuko na Rabbul Alamin, lazima tuishi maisha ya nini? Ya amani na salama. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.